Ile bidii mumeweka ndio hii nyumba ya Bwana isimame vile iko na ing'are na umaridadi. Once more, pongezi, pongezi, pongezi. Sisi moderator ni watu wa Mungu, ni wacha Mungu, na sisi tunasikiza sauti ya kanisa kwa sababu ni sauti ya Mungu. Kwa hivyo tukiona yale ambayo inatendeka hapa, the attempt to grab land belonging to PCEA Kajiado ambaye ni 152 acres ilipeanwa na community, na kwa sababu ya kuamini kanisa ya PCEA, community wakasema chukueni hii shamba to be trustees for the public, ndio ikuwe ikisaidia wananchi. Na kazi mingi sana vile nimepata habari imefanywa ya mashule, ya maofisi na kila kitu. Hatutaki serikali ambayo iliingia katika uongozi kupitia maombi na kuungwa mkono na kanisa la Kristo, hasa PCEA, kwa sababu sisi watu ya PCEA tuliunga William Ruto mkono. It cannot be that the same government that was supported by PCEA Church can come and unilaterally grab land belonging to the PCEA Church. It's unacceptable. Ningetaka kuomba serikali isikize wananchi wa area hii ya Ongata Rongai, ya Ngong, ya Kiserian mpaka Matasia. Hapa iko manyumba ya kutosha, hata haijai. Kweli ama uongo? The challenge of this area is not more houses, it is water and sewage. So kama iko pesa pahali ya serikali, kuliko kuja kuingilia kazi ambaye si ya serikali ya kujengea watu manyumba, mwekee hawa watu maji, muwatengeneze sewage, because the houses that are here in Ongata Rongai already we are having a challenge during the rainy season na mambo ya sewage. Kwa hivyo that is a priority in this area. Na hizo nyumba zinataka kujengwa, it's not affordable housing, they are commercial houses. And we want to be very fair and kind to unsuspecting investors who have been told to buy those 2,000 houses in advance. Msipoteze pesa yenu, because tunaenda uchaguzi 2027, there will be a new government. Kama hii shamba serikali itachukua na nguvu, hiyo shamba tukiingia tutailegesha kwa kanisa ya PCEA. Na wewe kama umenunua hizo manyumba utapoteza pesa yako. Hiyo manyumba yote tutapatia PCEA, ndio watakuwa wakichukua rent na kutumia kwa cess. Because PCEA wako na title. Ukikuja ujenge nyumba kwa shamba ya mtu na iko na title deed, hiyo nyumba ni ya nani? Si ni ya mwenye title? The title of this property iko katika jina ya PCEA. Kwa hivyo kama serikali itakuja ijenge manyumba na nguvu na kifua, ni sawa tu, imebaki tu mwaka 2. There will be a new government, italegesha manyumba kwa mwenye shamba, na mwenye shamba ataendelea kuokota rent kwa hiyo manyumba. Ingine ipewe elders wakae huko na watu ya guild. Kwa hivyo tafadhali, pia tumeona ya kwamba hiyo familia kubwa, kijana wao moja ati anataka kujenga private stadium kwa hiyo shamba, alafu watoto wetu wakose pahali ya kuchezea. So mkitumia kifua mjenge hiyo private stadium, hiyo stadium pia tutalegesha kwa kanisa, alafu ndio watakuwa wanai manage. So let us not force things that are not right. And it cannot be that a government ilisaidiwa na kanisa can turn against the Church of Christ and go ahead to grab land belonging to the church on behalf of the community. Finally, Reverend Moderator, tuko na shida kabisa katika nchi yetu ya mambo ya ufisadi. Hakuna kitu inaendelea Kenya, ni wizi tu. Kila kitu ni wizi.